Nyumbani kwetu.
Home.
Kwa hivyo tukija tunakuja nyumbani,
Praise God, particularly for Presbyter Kamau
hasa kwa mzee wa wazee Pre Kamau
and his wife, Pastor Charity,
na mke wake Mchungaji Charity
for the privilege to be invited to come and minister here.
kwa tunuku ya kuweza kualikwa kuweza kuwa hapa.
Thank you, brethren from Chrisco here. You've been wonderful to us. So kind.
Asanteni sana wapendwa wa kanisa la Kristo,
For the 3 or 4 days we've been here, we managed to visit some homes. There is some uniqueness. You are very kind. You are very generous. So generous.
nyinyi ni wakarimu sana. Kwa siku chache ambazo tumekuwa hapa, tumeweza kutembelea nyumbani tofauti tofauti, tumeona ukarimu wenu.
Have you been fed until you feel like getting offended?
Mshawahi lishwa mpaka unasikia ya kwamba unakwazwa.
That is the kind of reception we've received right from the home of our elder, Sister Rose.
Hiyo ndio makaribisho ambayo tumepokea
And wonderful, we thank God.
kwa nyumba ya elder wetu na dada Rose. Ni ajabu.
Now, I know our time is so much spent,
Ninajua muda wetu umetumika sana,
and I want to promise I will not be taking long unless the Spirit of God says so.
na ningependa kuahidi ya kwamba sitachukua muda mrefu ila Roho Mtakatifu aseme hivi.
And I love the Holy Spirit because He's organized.
Na nashukuru Roho Mtakatifu maana ana mpangilio.
I want to appreciate God for my friends that are here.
Ningependa kumshukuru Bwana kwa sababu ya marafiki wangu ambao wako hapa.
I was telling Presbyter, I am blessed that here in Migori I have friends who may not necessarily be members of Chrisco.
Na nilikuwa namwambia
My brother Dennis and your wife, you're wonderful people. I've been to your home. And yeah, you're wonderful people.
Dennis na mke wake, nimekuwa kwenu, nyinyi ni watu wa ajabu.
Hallelujah, Sister Roslyn, I got to know you yesterday. Where is my friend?
Roslyn niliweza kumjua jana. Wapi rafiki yangu?
Are you here? Ah.
Oh, yuko hapa.
Oyomi. I will be offended if I miss you.
Amen. Ningekukosa ningekwazika.
Hallelujah. Give glory to God.
Tumpe Bwana utukufu.
Mama Jane Moraa, karibu sana mami.
Mama Moraa, karibu sana.
I've also nimefika pia kwako huko Kisii ndani ndani. Sasa sisi tunatembea na tunatembea mahali ambapo kuna nafsi.
Yes. Amen.
Nalipiga simu, in fact alinipigia kabla, before I had my breakfast, akawa mpigia simu amefika hapa natafuta kanisa ni wapi. We really thank God. Bwana akubariki sana.
Amen.
And nataka kuhakikishia kwamba Mungu atatenda jambo kulingana na imani yako. Yeah. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Umechoka yenyewe, hata nyuso zenu zote zinaonekana kwamba umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Now, before we continue,
Kabla tujaendelea,
jana hiyo my wife said she has a Ruth. She has a Ruth.
mke wangu alisema kwamba ana Ruthu,
I don't know whether she forgot to introduce her Ruth, and because the father is here, I can do that.
kwa sababu baba yuko hapa.
Just Frida, welcome and say hi to the brethren.
Frida, kuja tukaseme hai.
She is one of our daughters
Ni binti mmoja wa binti wetu,
and a blessed one and a blessing.
ni yule ambaye ni wa baraka na amebarikiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi ya kuwa hapa siku ya leo. It's been an awesome experience and we really appreciate.
Ni ujuzi nzuri na tunashukuru.
Thank you for your invitation to be here.
Asanteni kwa wito wenu kuweza kuwa hapa.
We are so grateful.
Tunashukuru sana.
I also want to appreciate Mom and Dad for walking with me to this place.
Ningependa pia kushukuru mama na dadi kwa kuniruhusu kutembea na wao hapa.
Kama vile nilisema jana, it's my first time kukua hapa na nimeshukuru, nimefurahia, the environment is good. I'm looking forward to being back another time.
Natazamia kuweza kurudi siku nyingine.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Thank you for the time being. She's our acting last born as far as marriage is concerned.
Kwa muda huu yeye ndiye acting mtoto wa mwisho.
But I think she's almost handing over the baton. In less than a month, you will stop being the last born.
Atakuwa anapeana kwa mwingine.
Hallelujah.
Praise the Lord. We come from Kericho. Receive greetings from the brethren there,
Tunatoka Kericho, mpokee salamu kutoka
especially from Presbyter Maribicho and Mama Pastor Mary Maribicho,
hasa kutoka kwa mzee Mwandamizi ambao ni wazazi wangu wa kiroho.
who are our spiritual parents. Receive greetings from part of our family that were at home.
Pokea salamu kutoka kwa sehemu ya jamii yetu ambao wako nyumbani.
And for your information, after this service, you are going back to Kericho, and we report exactly. If you didn't receive, we'll take them back and say they didn't receive your greetings, have them back.
Na baada ya mkutano huu tunarudi Kericho, na usipopokea salamu zao tutaenda tuseme ya kwamba hawakupokea salamu zenu.
Allow me to read a scripture. Today I feel like preaching.
Leo nahisi kuhubiri.
Hallelujah.
Haleluya. Niruhusu nisome andiko.
Hallelujah.
Haleluya.
And today something happened to me that happened again. I think the last time I was here,
Na leo kuna kitu kilitendeka kwangu ambalo liliweza kutendeka muda uliopita niliyokuwa hapa.
the Lord spoke to me, but not very clearly.
Bwana akanena nami, na sio kwa uwazi sana.
Hello?
Hello.
There's a time I was invited to come and minister, and I think it was almost a week. Yeah, I think it was a week. I arrived on Tuesday. And I was here Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. At least, thank God that this round I came on Thursday.
Kuna wakati nilialikwa kuweza kuhudumu hapa, naamini ya kwamba nilikuwa hapa kwa siku 4, maana niliweza kukuja siku ya Jumanne,
And I trusted God for a message.
na nikamtumainia Mungu anipe ujumbe,
And I prayed and I prayed.
na nikaomba nikaomba,
And I did not get a message.
na sikupata ujumbe.
And I prayed and I prayed.
Nikaomba nikaomba, hakukuwa na ujumbe.
And there was no message. And I remember that time, the best thing I did was at least to carry my notebooks in case the Lord will lead me.
Na kile ambacho nilifanya siku hiyo ni kuweza kubeba vitabu vyangu ikiwa Mungu aniongoze.
And by the time I was in Rongo, my wife called me and I told her, I'm surprised.
Na wakati nilikuwa Rongo,
I'm almost getting to Migori to take lunch hour and I have no message. Have you come across a whole minister, a whole bishop that cannot have a message?
nikaweza kuombea kwamba niko karibu kufika Migori na bado sina ujumbe. Je, kufikiria bishop mzima ambaye ana ujumbe?
And I thought, because I don't preach my message, I preach the message that God gives me.
Maana sihubiri ujumbe wangu, nahubiri ujumbe ambayo Mungu ananipa.
So I parked my car somewhere there, and Presbyter came to receive me.
Nikaegeza gari langu pale na mzee wa wazee akaja kunipokea.
And we went to the office.
Tukaenda kule ofisini,
But inside me, I was a worried man.
na ndani yangu nilikuwa mtu ambaye ana mashaka.
Then Presbyter told me, let me go, we begin the lunch hours, and then I come for you.
Na mzee wa wazee akaniambia kwamba wacha niende nikaanzishe mkutano wa mchana alafu nije nikuchukue.
Until then, I did not have a message.
Na bado nilikuwa sina ujumbe.
And I was worried I was going to get embarrassed.
Nilikuwa nashangaa sana ya kwamba nitaaibika.
So I left the office, I came back to my car.
Nikaacha ofisi, nikatoka ofisi nikarudi kwenye gari
And I looked to God.
na nikamtazama Mungu, na Mungu akanena nami,
And God spoke to me. Not very clearly.
sio kwa wazi.
Gave me three scriptures.
Akanipa maandiko matatu
And he told me that is a skeleton of the message.
na akaniambia ya kwamba hiyo ndio nini ya
The skeleton there.
mifupa ya ujumbe.
And then, did I have the time to put meat? I did not have the time.
Na sikuwa na muda wa kuweza nyama.
While I was still wondering, the presbyter came, come now and minister.
Bado nilikuwa nashangaa, presbyter akaja akaniambia kuja sasa, na nikasimama hapa.
And I stood here. And I've never forgotten the first scripture was Genesis chapter 4 and verse 7.
Na kabla sijasahau, ujumbe andiko la kwanza ilikuwa ni Mwanzo 4 mstari wa 7.
And that became the message that I ministered here all through.
Hiyo ikawa ni ujumbe ambayo niliweza kuhudumu hapa hadi nikamaliza.
Now this morning I came prepared with a message.
Asubuhi ya leo nilikuja nikiwa nimeandaa ujumbe,
And I didn't have so much trouble because you already have the theme.
na sikuwa na shida sana, maana tayari mko na ujumbe, neno la kinabii.
Our theme is pursue.
Neno letu la kinabii ni kufuatilia,
I expected you to help me. Pursue,
fuatilia,
overtake, and recover.
pita na upokonye yote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, when I came in again,
Kwa hivyo wakati nilikuja tena,
Like the Lord gave me some two scriptures.
Bwana akanipa maandiko mawili tena.
And I was almost complaining. I was asking God, you want to say you are changing my message again and I'm already here?
Na nikawa nauliza Mungu, unataka kusema kwamba unabadilisha ujumbe wangu tena na tayari niko hapa?
Then I realized God did not want me to change the message.
Na nikagundua ya kwamba Mungu hakutaka nibadilishe ujumbe.
But there is something He wanted me to emphasize about.
Lakini kuna jambo alitaka niweze kuikazia.
And I want to begin by emphasizing.
Na ningependa kuanzia kukazia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The first emphasis is the Lord is here.
Neno la kwanza ni kwamba Bwana yuko hapa.
I repeat it again.
Ninarudia.
I say the Lord is in this place.
Nimesema Bwana yuko mahali hapa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
In Genesis chapter number 28, something happened around the life of the man of God, Jacob.
Katika Mwanzo 28 jambo likatendeka katika maisha ya mtumishi wa Mungu Yakobo.
He was running away from his brother Esau.
Alikuwa anatoroka kutoka kwa ndugu yake Esau.
Hallelujah. His life was threatened.
Haleluya. Maisha yake ilikuwa na vitisho.
And he was running to his uncles.
Alikuwa anakimbilia majomba wake
Then night caught up with him.
na akakutana naye.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Luckily, he found himself on the altar of his grandfather, Abraham.
Kwa bahati nzuri akajipata katika madhabahu ya babu yake Ibrahimu na akalala mahali pale.
And he slept there. Hallelujah.
Haleluya.
Not knowing that he was sleeping on the altar.
Bila kujua ya kwamba analala kwenye madhabahu.
And as he slept,
Na wakati alikuwa amelala akawa na ndoto.
he had a dream. Hallelujah.
Haleluya.
And in this dream,
Na katika hii ndoto
he saw the heavens open.
akaona mbingu zimefunguliwa.
I say the Lord is here. I say the Lord is here.
Nilisema Bwana yuko hapa. Ninasema Bwana yuko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And before long, we are going to have a little heaven here. And we'll have an experience of the touch of God. Hallelujah.
Na punde tu tutakuwa na mbingu, ulimwengu ndogo hapa na mbingu ndogo hapa.
And when he looked up, he saw God seated up.
Na wakati alitazama akamwona Mungu ameketi
Then there was a ladder.
na kukawa na ngazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Here are people in our midst, they will have a taste of heaven.
Leo kuna watu katikati yetu wataweza kuonja mbinguni, maana mahali hapa
Because this place is open. I say this place is open gateway to heaven.
imefunguliwa kwa mbinguni.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
And then, as he looked, he saw angels.
Baadaye
And I pray for the opening of your spiritual eyes that you may see we are not alone here.
alipotazama akaona malaika.
The presence of God is here.
Amen.
The Spirit of God is here.
Amen.
The angels of God is here.
Amen. Amen.
God the Father is here. God the Son is here. The Holy Spirit is here. Why? Because this is a gateway to heaven.
Amen. Ninaomba ya kwamba macho yako ya kiroho ikaweze kufunguliwa, ukaweze kuona Mungu, maana Mungu yuko hapa kwa sababu ni lango la mbinguni.
Oh yes. I repeat again, the Lord is here.
Ninarudia tena, Bwana yuko hapa
And we are going to experience His touch and the move of the Spirit.
na tunaenda kuguzo wake na kutembelewa kwa Roho.
Hallelujah. And so the man of God saw angels descending and ascending.
Haleluya. Na mtumishi wa Mungu akaona malaika wakishuka na kupanda.
I pray that God opens your eyes that you may see the angels that are here.
Macho yako ifunguke ukaweze kuona malaika hapa.
This is holy ground.
We
We are standing on holy ground. For the Lord. For the Lord is here and where is his holy.
and where he
Somebody say this is holy.
the
This is holy ground.
On holy ground, and I know that there are angels all around. Let us praise Jesus now. We are standing in His presence on holy ground. Yes, Lord. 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 Before you can sit,
Kabla hujaketi,
I want us to read together the second scripture.
ningependa tukasome pamoja andiko la pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Genesis chapter number 21.
Mwanzo 21.
The same thing is. Are you convinced the Lord is here? Do you sense the presence of God?
Umeshawishika ya Je, unahisi uwepo wa Bwana?
Are you sure He's saying the truth?
Sema kwamba ni ukweli.
Because the Bible says, in the presence of the Lord there is fullness of joy. You don't seem to be rejoicing here.
Biblia inasema kwamba katika uwepo wa Bwana kuna furaha, hauonekani kuna furaha.
Genesis chapter number 21.
Mwanzo 21.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Let's begin from verse 5.
Tuanzie kuanzia mstari wa 5.
I promise I will not be here too long.
Ninawaahidi ya kwamba sitachukua muda mwingi.
And Abraham was 100 years old when his son Isaac was born to him.
Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana
And Sarah said, God hath made me to laugh,
Sara, Mungu amenifanyia kicheko,
so that all that hear will laugh with me. Somebody is putting a laughter in somebody's heart.
kila asikiaye atacheka pamoja nami.
There's somebody is putting a laughter in somebody's heart this afternoon.
Adhuhuri ya leo kuna mtu anatilia kicheko ndani,
She says, the Lord has made me laugh.
akasema Bwana amenifanya nikacheka.
God has made me to laugh so that all that we hear
Mungu amenifanya nicheke ili wale watakaosikia watacheka pamoja nami.
will laugh with me. And she said, who would have said unto Abraham that Sarah would have given children Sarah, for I bore him a son in his old age?
Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana, maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
And the child grew and was weaned. And Abraham made a great feast the same day that Isaac was weaned.
Mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka aliponyonyeshwa.
And Sarah saw the son of Hagar, the Egyptian, which she had borne unto Abraham, mocking.
Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu akadhihaka.
Wherefore she said unto Abraham, cast out this bondwoman and her son, for the son of this bondwoman shall not be heir with my son, even with Isaac.
Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
And the thing was very grievous in Abraham's sight because of his son.
Na neno hilo lilikuwa mbaya sana machoni pa Ibrahimu.
God said unto Abraham, let it be not grievous in thy sight, because the lad and because of your bondwoman, in all that Sarah had said unto her, unto thee, hearken unto her voice, for in Isaac shall thy seed Be called.
Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako, kila akuambialo Sara sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
And also the son of the bondwoman will I make a nation, because he is your seed.
Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
And Abraham rose up early in the morning and took bread and a bottle of water and gave it unto Hagar, putting it on her shoulder, and the child, and sent her away. And she departed and wandered in the wilderness of Beersheba.
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
And the water was spent in the bottle, and she cast the child under one of the shrubs.
Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja.
And she went and sat her down over against him, over against him, a good way off, as it were a bush. For she said, "Let me not see the death of the child." And she sat over against him and lifted up her voice and wept.
Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia.
And God heard the voice of the Lord. And the angel called Hagar out of heaven and said unto her, What aileth thee, Hagar? Fear not, fear not. I say fear not. I say fear not. God hath heard the voice of the lad where he is.
Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, kuna nini Hajiri? Usiogope. Nasema usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Arise, lift up the lad and hold him in your hand, for I will make him a great nation.
Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
And God opened her eyes. Somebody help me read that verse, because that is where the heart of God is. And God opened her eyes, and she saw a well. And she went and filled the bottle with water and gave the lad drink. Verse 20. And God was with the lad, and he grew and dwelt in the wilderness and began an altar.
Mstari wa 19, Mungu akamfungua macho, naye mtu asome pamoja nami, akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mstari wa 20, Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde.
Now this one the Lord told me.
Haya ndiyo Bwana aliniambia, niko mahali hapa
I am in this place, and there are people, they cannot see me.
na kuna watu hawawezi kuniona.
And he took me through this story of Hagar.
Akanipeleka katika hadithi hii ya Agari,
He told me there are people, they are in their wilderness.
akaniambia kwamba kuna watu wako jangwani
And they don't know that even in your wilderness, the Lord is there.
na hawajui ya kwamba hata katika jangwa lako Bwana yuko pale.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Even
Nyinyi ni watiifu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the mother that suggested to her husband to marry her,
Yule mama ambaye alimpa mume wake kuoa.
because situations had changed.
Kwa sasa mambo yamebadilika.
Now that God had remembered Sarah and had given her a son, Isaac.
Mungu amemkumbuka Sarai na akampa mwana Isaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember the reason why she proposed Hagar to her husband was because they wanted to raise up a seed.
Na kwa sababu gani aliweza kumpa mume wake Hajiri? Ni kwa sababu walikuwa wanataka waweze kuwa na mrithi.
Now that God has remembered her, hallelujah, she had told her husband, who knows, maybe God wants to bless us that we may raise a seed through this Egyptian.
Na kwa sababu Mungu amemkumbuka. Haleluya.
That time she never said about somebody.
Wakati mmoja alisahau ya kwamba aliweza kumwambia mume wake ya kwamba ungejuaje labda Mungu anataka tukaweze kupata mbegu kutoka kwa huyu mjakazi. Wakati huo hakuwa anamuita ya kwamba mjakazi.
Now that God has remembered her, now that she has
Sasa kwa sababu Mungu amemkumbuka sasa, ni sasa ako na
a son of a home, hallelujah, she turns against Hagar and she tells the husband, send this woman away.
mwana wake anamgeukia na anamwambia mume wake, fukuza huyu mjakazi.
I am speaking to somebody here.
Ninanena na mtu hapa ambaye labda ako kwenye jangwa, kwa sababu watu wako na jambo kinyume yako.
You could be in the wilderness because people have turned against you. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And I want to assure you that even in the wilderness, they are helping you to get to the place where you can meet with your God.
Ningependa kukuhakikishia ya kwamba hata katika jangwa wanakusaidia uweze kuingia katika mahali ambapo utapatana na Mungu, uweze kupatana na Mungu.
Somebody give glory to God. Hallelujah.
Haleluya.
She says, send her away with her child.
Alisema mfukuze na mwanao
Because, hallelujah, the son of the slave woman cannot be a partaker of the inheritance of my son. Send her away.
kwa sababu ya mwana wa mjakazi ataweza kurithi pamoja na mwanangu, mfukuze.
Hallelujah. And the Bible says Abraham was troubled in his heart because of his son.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akasumbuka sana ndani ya moyo wake kwa sababu ya mwanawe.
But somehow, because God is God, he spoke to Abraham and said, hallelujah, do exactly like your wife has told you.
Kwa sababu Mungu ni Mungu, akanena na Ibrahimu akamwambia, fanya kile ambacho Sarai amekuambia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because the plans of God have to be executed.
Kwa sababu mipango ya Mungu lazima zifanyiwe.
I said the plans of God have to be executed.
Mipango ya Mungu lazima itimizwe.
And it doesn't matter where they get executed.
Na haijalishi zitatimizwa wapi.
Sarah and Abraham, hallelujah, are helping to fulfill the destiny of Hagar and her son Ishmael.
Sarai na Ibrahimu, haleluya, wanasaidiana kuweza kutimiza hatima ya Hagar na mwanawe
Knowingly or unknowingly.
bila kujua ama kujua.
Hallelujah. But I thank God for Abraham.
Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Ibrahimu.
Abraham obeyed.
Ibrahimu akatii, aliweza kutii.
Somehow he obeyed. I'm sure he's feeling pain in his heart.
Ninajua anahisi uchungu ndani yake, alikuwa anahisi uchungu ndani yake.
He was grieved in his heart. He didn't know where the kind of opportunity to see his son again.
Alijua ya kwamba kama hawezi pata nafasi ya kuona mwanawe tena.
Hallelujah.
Haleluya.
And so, like a responsible husband, and I thank God today we are responsible men ministering here. God bless you so much.
Kama mume ambaye anawajibika,
So, like a responsible husband and a responsible father, he took a piece of bread
kama mume ambaye ana jukumu na baba ambaye ana majukumu, aliweza kuchukua mkate na akapeana kwa huyu, akaweza kuchukua
and gave to the lady. He took again, hallelujah, a bottle of water and gave to her and said, go.
kiriba cha maji akampa, wakienda, mwende tu, mwende tu, mwende tu.
Somehow go. Somehow go. Somehow go. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana sifiwe.
And Hagar leaves the place. She does not know where she's going.
Hajiri akatoka, hakujua anaenda wapi.
Hallelujah. So she goes, she finds herself in the desert, in the wilderness.
Haleluya. Alijipata jangwani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana sifiwe.
And before long, I say before long, the bread was out.
Na kabla ya
The bread was used up.
mkate ilikuwa imeisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Even if that bread was not used up, I am sure it was getting spoiled. Remember, this is a desert.
Amen. Hata kama hiyo mkate haingekuwa imeisha, kumbuka hii hapo jangwani ilikuwa inaharibika.
But somehow, the bread got finished.
Kwa njia moja mkate ukaisha,
And again, the water got finished.
Tena maji yakaisha.
There is no relative. I want you to imagine, there is no relative here.
Sasa hapa hakuna mtu wa jamii, hakuna boma hapa,
There is no home here. There is nobody to turn to.
hakuna mtu wa kumgeukia.
But I tell you, even in a situation like that,
Lakini ningependa kukuambia hata katika hali kama hiyo, kuna mtu mmoja
there is one man, omnipresent God,
yule ambaye anapatikana kila mahali.
is right in that wilderness.
Yeye yuko katika jangwa,
I say is right in that wilderness.
ako ndani ya jangwa.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord. You know, as I was studying this scripture, hallelujah, the Bible does not say God had to rain water from heaven.
Wakati nilikuwa nasoma andiko hili, haleluya, Biblia isemi ya kwamba Mungu anatuma maji.
The Bible does not say that he rained water from heaven.
Biblia isemi ya kwamba alinyesha maji kutoka mbinguni.
I serve a God who can provide out of nothing, out of nowhere.
Amen. Yes. Namtumikia Mungu ambaye anaweza kupeana bila kutoka mahali popote, bila kutoka mahali popote.
You know, I'm talking to people, they don't know what a desert looks like.
Ninaongea na watu ambao hawajui jangwa linakaaje, kwa sababu umebarikiwa hapa Migori.
Because you are blessed in Migori. Mvua ikipotea wiki mbili, mnalalamika. Bwana asifiwe.
Amen.
But you know, in desert, you can go for 3 years. A child can be born and grow to the point of, discovering things, and they have never seen how rain looks like.
Kule jangwa miaka 3 mwana mzaliwe, hawajaona vile ambavyo mvua inaonekana.
Hey, you are blessed in your silence.
Umebarikiwa kwa kunyamaza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Have you been to a desert? No.
Umekuwa katika jangwa.
But I say, God did not have to rain
Nasema Mungu hakuhitaji kunyesha mvua kwa sababu yeye ni Mungu.
because He is God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even when your faith has come to an end,
Hata wakati ambapo matumaini yako yamefika mwisho,
are you seeing the story of Hagar?
unaona hiyo hadithi ya Hajiri,
When it comes to a time that a mother
wakati ilifika
can take the baby and put it under a tree,
mama achukue mtoto aweke chini ya mti,
and then goes to a different position, and she's not sitting facing the direction of the baby.
alafu aondoke aende sehemu nyingine, na ajaketi akimtazama mwana.
Hallelujah. And what is in her heart?
Haleluya. Na ni nini iko ndani ya moyo wake?
I don't want to see her dying.
Sitaki kumwona akifa, sitaki kumwona akifa.
I don't want to see her dying. You are not going to die.
Hauendi kufa.
I say nothing is going to die.
Hakuna kitu kitakufa, hakuna kitu kitakufa.
I say nothing is going to die. You only need one miracle.
Unahitaji tu miujiza moja,
The miracle of God opening your eyes.
miujiza ya Mungu kufungua macho yako.
Hello?
Halo, halo, miujiza yako haiko mbali, miujiza yako haiko Kericho, miujiza yako haiko Isibania, miujiza yako iko hapa katika madhabahu, katika nyumba hii, katika madhabahu haya.
Hello? Your miracle is not far. Your miracle is not in Kericho. Your miracle is not in Isibania. Your miracle is here. In this hall. In this sanctuary. In this altar. If only God can open your eyes.
Hii kama Mungu anaweza fungua macho yako.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya.
Hallelujah. I like the way God deals with people whose faith come to an end.
Ninashukuru jinsi ambavyo Mungu anakubaliana na watu, anafanya na watu ambao imani yao inafika mwisho.
I remember one time the man of God Elijah
Ninakumbuka siku moja Elijah
had come to the end of his life.
alikuwa amefika mwisho wa maisha yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And what is funny about sitting under a tree? Okay, also Elijah found himself seated under a tree and is
Eliya alijipata akiwa ameketi chini ya mti anangojea kufa.
waiting to die. I say you are not going to die.
Nimesema hauendi kufa,
And I say nothing of yours is going to die.
na ninasema kuna chochote chako kitakufa.
I am speaking resurrection in this service.
Ninatangaza uhai hapa, uisho upo na imani yako itakufa, kwa sababu tuko katika majira ya kuweza kufuatilia na kupokonya yote.
Resurrection of your faith. Resurrection of every miracle. Why? Because we are in a period of pursuing, overtaking, and recovering all. And I decree in this service today, somebody will recover that which he or she has lost.
Ninaamini katika ibada hii leo mtu ataweza kupokonya ushindi na miujiza.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. So Elijah, he's already made a silly prayer.
Elijah
A silly prayer.
tayari amefanya maombi ya ujinga, akasema
He's telling God, kill me. Na ako serious, ati amekaa chini ya mti anangojea kukufa.
I like the way God deals with these guys. So you come to me.
Ninapenda sana jinsi ambavyo Mungu anafanya na watu.
And so you are sleeping with the hope that you don't wake up.
Alala na matumaini ya kwamba hautaamka tena.
I don't know what he was imagining. I don't know how he was imagining to feel dying.
Sijui alikuwa anafikiria jinsi ambavyo alikuwa anafikiria ya kwamba atakufa.
But then to his surprise, hallelujah, he's finding somebody tapping him.
Kwa mshangao wake, haleluya,
Wake up, wake up, wake up. I say, wake up. I tell somebody, wake up.
anasikia mtu anamguza kumwambia amka.
The Lord is telling you, wake up.
Mungu anakuambia amka, hauendi kufa.
You are not going to die. Hallelujah. You are not going to lose anything.
Haleluya, hautapoteza chochote.
And he's looking at what is happening.
Na anatazama ni nini inafanyika,
And it's the angel of God not to kill him.
na ni malaika wa Bwana, sio kumuua.
Not to kill him. Hallelujah. The angel of God is here not to answer his prayer of being killed.
Amen. Malaika wa Bwana yuko hapa, sio kujibu majibu ya kukufa,
But again, is coming with a piece of bread
lakini anakuja na mkate na maji.
and some water. Hey, I thank God we are in a beautiful place.
Nashukuru Mungu tuko katika mahali rembo.
There is bread for you.
Kuna mkate kwako, kuna maji yako, kuna mkate wako.
There is water for you. I say there is bread for you. If your problem was bread,
Kama shida yako ilikuwa ni mkate,
the angel of God is supplying bread here.
malaika wa Bwana analeta mkate hapa,
And he is already supplying bread through the word of God.
na tayari analeta mkate kupitia neno lake.
You know the word of God is the bread of life.
Unajua neno la Mungu ni mkate wa uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
When you think you have come to your end,
Wakati unafikiria kwamba umefika mwisho wako, hapo ndipo Mungu anaanza kazi.
that is when the Lord takes over. Hallelujah.
Haleluya.
And he tells this man, wake up, eat, drink, and go.
Na anamwambia amka, kula, kunywa na utoke uende.
The journey is long. I say you have not come to your end.
Safari ni mrefu. Ninasema haujafika mwisho.
That is the lie of the devil. You have got a long way to go.
Hiyo ni uongo wa shetani. Uko na safari ndefu ya kwenda.
There are several things you have not achieved in life.
Kuna mambo lazima uyapate katika
That is why God is saying we pursue, we overtake the enemy, and we recover all.
hiyo. Ndio sababu Bwana anasema tufuatilie, tupite adui na tuweze kumpokonya yote.
I want to declare in this service, hallelujah, that we are not only pursuing, but we are also overtaking and we are recovering everything.
Ningetaka kutangaza katika ibada hii, haleluya, ya kwamba sio tu kufuatilia, na tunapita na tunapokonya kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya!
Even if you didn't have faith, I lend you my faith.
Hata kama huna imani, ninakupa imani yangu, tumia imani yangu.
Use my faith. That is the reason why God sent us from Kericho.
Hiyo ndio sababu Mungu alitutuma kutoka Kericho,
And our presbyters reminded us yesterday.
na mzee wazee alinikumbusha jana, haleluya, ya kwamba huwezi kufuatilia peke yako, unahitaji mtu kukusaidia.
Hallelujah. That you cannot pursue alone. You need somebody to help you. So we have come from Kericho to help you pursue, overtake and recover.
Kwa hivyo tumetoka Kericho kuweza kukusaidia kufuatilia, kuweza kupita na kupokonya.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. But you need your eyes to be open.
Na unahitaji macho yako yafunguke.
Hallelujah. And the Bible says, Elijah, after he ate,
Haleluya. Na Biblia inasema Elijah baada ya kula
he went in the power. Oh my God, there is power here. I say there is power here.
aliweza kuenda katika nguvu. Kuna nguvu hapa, nasema kuna nguvu hapa, nasema kuna nguvu hapa.
I say there is power here. I say there is power here. Hallelujah. You will leave this service with the power of the bread, which is the word of God, and the water of the Spirit.
Haleluya. Utatoka hapa na nguvu na mkate wa Roho na maji ya Roho.
The Bible says for 40 days.
Biblia inasema kwa siku 40,
Tell your neighbor, that was not the normal bread.
hiyo haikuwa ni mkate wa kawaida. Mwambie jirani yako, haikuwa ni mkate wa kawaida.
One time,
Siku moja
when we were young,
wakati tulikuwa vijana, unapenda kusikia hadithi?
you like little stories? I had a very close friend of mine,
Nilikuwa na rafiki wa karibu sana, na tulikuwa tunatembelea mahali
and we were visiting some place, like we visited Migori.
jinsi ambavyo tulitembelea Migori.
Hallelujah.
Haleluya.
And we were well received.
Na tukapokelewa vizuri sana, tukapewa vyakula, tukala.
And we were given food. And we ate. You know, young people like food.
Unajua vijana wanapenda chakula.
Do you love food?
Je, unapenda chakula?
So we ate. Now, as we were leaving, my friend was so much excited.
Rafiki yangu alifurahia sana, akaniambia, Kweli.
And he told me, sure, my friend, I am sure I will go in the power of this food that I've eaten.
Ninajua nitaenda kwa nguvu ya hii chakula ambayo kwa wiki mzima sitakula.
For 1 week I will not eat. For 1 week I will not eat. So we went, we didn't eat that evening.
Hatukukula jioni yake.
But then what surprised me is early in the morning,
Cha kunishangaza, kesho yake asubuhi
when tea alone was brought, and he was asking, hakuna kitu ingine?
wakati chai ililetwa, akauliza hakuna chochote.
But he had said he was going to go in the power of the meal of yesterday for another 1 week.
Na alikuwa amesema ya kwamba atatembea na nguvu ya chakula ya jana kwa wiki mzima.
I believe Elijah's bread was not the normal bread.
Ninaamini ya kwamba ile mkate Elijah alikula haikuwa ni mkate wa kawaida.
40 days he went in that power of that bread.
Siku 40
You need that bread.
alienda katika nguvu ya hiyo mkate. Wewe unahitaji hiyo mkate, unahitaji hiyo mkate, unahitaji hiyo mkate, unahitaji hiyo mkate, unahitaji hiyo mkate.
You need that bread. You need that bread. You need that bread. You need that bread. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the bread is here.
Na hiyo mkate iko hapa na unaipokea.
And you are receiving it. Back to my story.
Nikirudi katika hadithi yangu, Hajiri anangojea,
So Hagar is waiting. The child is crying.
mtoto analia,
Child must be wondering, what's happening today?
na hata mtoto alikuwa anashangaa ni nini inatendeka leo.
Even when my father has rejected me, you mean, mommy, you can also reject me?
Hata kama babangu amenikataa, hata mama wewe pia unanikataa,
You mean you're watching me die?
yaani unaniangalia nikifa na mtoto analia.
And the baby is crying. And the mother is saying, what else can I?
Mama anasema ni nini tena nitafanya?
Tell your neighbor there's a God in heaven who hears.
There is a God in heaven. Yes. Mwambie jirani yako kuna Mungu, yuko Mungu mbinguni anayesikia.
The Bible says God heard the voice of the lad.
Biblia inasema kwamba Mungu akasikia sauti ya mtoto.
And can I tell you something?
Acha nikwambie jambo.
When God hears your voice, he will never be silent.
Mungu akisikia sauti yako hata nyamaza.
He will never be silent.
Hata nyamaza.
Hallelujah.
Haleluya.
So God came down.
Mungu akashuka
And he looked at this lady.
na akamtazama huyu, akamwambia Hajiri,
Say, Hagar, the child is crying.
mtoto analia, mama pia analia.
The mother is also weeping. Hallelujah.
Haleluya.
They say, Hagar, what ailment? Are you crying?
Akamuuliza Hajiri, unalilia nini?
Of course, God knows when he asks a question. Not that he does not know what your problem is.
Mungu anajua wakati anauliza swali.
Then he says, fear not.
Akamwambia usiogope.
Tell your neighbor, fear not.
Fear not. Mwambie jirani yako usiogope.
Thank God you are in this service. Tell your neighbor, fear not.
Ambia jirani yako usiogope.
I say, tell your neighbor, fear not.
Ambia jirani yako usiogope.
There is something that is about to happen.
Kuna jambo ambalo liko karibu kutendeka.
And I'm not talking about tomorrow.
Na siongei kuhusu kesho.
Some people will leave this place with a miracle.
Wengine watatoka hapa na miujiza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And I like that the Bible says, and God opened her eyes
Na ninapenda hiyo. Biblia inasema na Mungu akafungua macho yake
only to discover
weza kutambua
not another bottle of water.
sio kiriba kingine cha maji.
Hallelujah.
Haleluya.
Tofauti ya kiriba.
Kiriba.
Kiriba na kisima tofauti ni nini?
Tofauti, kisima haishi. Kiriba kinaishi.
Praise the name of the Lord. Not another bottle of water,
Sio kiriba kingine cha maji,
but aware.
bali ni kisima.
Aware.
Kisima.
Aware.
Kisima. Oh, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Could be she was even seated on that well. Only that she could not see.
Labda alikuwa ameketi tu juu ya ile kisima na hangeweza kuiona,
Because the Lord had not opened her eyes.
kwa sababu Bwana hakuwa amefungua macho yake.
But as soon as God opened her eyes,
Lakini punde Bwana alifungua macho yake.
I want to imagine where she was facing. That is exactly where the well was.
Ningependa kutafakari, kufikiria ya kwamba bali alikuwa amegeukia, hapo ndipo kulikuwa na kisima.
I pray that God opens your eyes.
Ninaomba kwamba Bwana afungue macho yako.
When the Lord opens your eyes,
Wakati Mungu anafungua macho yako, utawacha kulalamika.
you will stop complaining. Hallelujah. When the Lord opens your eyes,
Haleluya. Wakati Mungu anafungua macho yako,
you will stop depending on man.
utawacha
There is a well beside you.
Kuna kisima kando yako,
You don't need to go.
haufai kuondoka,
What was that place called people were running in Tanzania? Loliondo or something.
haufai kwenda hizo sehemu Sumbawanga,
You don't need to go anywhere.
hauhitaji kwenda mahali popote.
The well is here. The well is around you.
Kisima kiko hapa, kisima kiko kando yako.
You know, I'm surprised with Jacob, but he was honest.
Unajua, nashangazwa na Yakobo.
He said, after waking up, he said, kumbe Mungu alikuwa hapa na sikujua.
Amen. So the Lord was here and I didn't know.
Really? You can impress the Lord, you can't tell.
Kweli? Yaani unaweza kuwa katika uwepo wa Mungu na uoni, hujui.
And he said, for this reason, this can never be any other place.
Akasema kwa sababu ya hii haiwezi kuwa mahali popote tena.
This must be the house of God
Hapa lazima kuiwe ni nyumba ya Mungu
and a gateway to heaven.
na lango la mbinguni.
A gateway to heaven.
Na lango la mbinguni.
Can I tell you the reason why you're here?
Wacha nikwambie sababu kwa hapa.
It's because there's something you're pursuing.
Kwa sababu kuna jambo ambalo unafuatilia
And you are overtaking here your enemies.
na unapita leo maadui wako
And you are recovering everything here.
na unapokonya yote.
And God has seen your misery.
Mungu ameona shida, Mungu amesikia maombi yako, ameona na anasema usiogope, nasema usiogope, nasema usiogope, anasema usiogope.
God has heard your prayer. He has seen your need. And he says, fear not. I say, fear not. He says, fear not. He says, fear not. When God comes down, you don't need to fear.
Wakati Mungu anashuka, haufai kuogopa, mambo yote yanatengenezwa.
All things are sorted out. Kama ni deni, anaishughulikia.
Amen.
Kama ni magonjwa, anayashughulikia. Haleluya.
Amen.
Kama ni laana zimekufinyilia, anazishughulikia.
Yes. Ndio.
Kama ni upungufu, asamahani. Haleluya. Kama ni upungufu, anashughulikia.
Yes. Ndio.
Maana yeye anaweza.
Yes.
We serve a mighty God. We serve an able God.
Tunamtumikia Mungu mkuu. Tunamtumikia Mungu anayeweza.
And is here.
Na yuko hapa.
And is here.
Yuko hapa.
You need to discover it like Jacob.
Unafaa uweze kugundua ama kujua jinsi ambavyo Yakobo aliweza kugundua.
You need your eyes to be open like having.
Unahitaji macho yako yaweze kufunguliwa.
And there you are.
Na hapo ulipo
And you leave this place with a new song.
utatoka mahali hapa na wimbo mpya, na wimbo mpya.
With a new song. Pursue, overtake, and recover.
Fuatilia, pita, ukaweze kupokonya.
But then it depends on your obedience.
Na inahitaji tu utiifu wako.
Welcome, man of God. It depends on your obedience.
Inalingana na jinsi ambavyo utakuwa mtiifu.
Do you believe? You know, God has already given instruction.
Mungu amepeana maagizo.
The Lord has already given a green light.
Mungu tayari amepeana alama wa enda, fuatilia.
Go, pursue. He has said, overtake.
Amesema pita.
Hello? He has said, recover all.
Halo. Amesema rejesha na pokonya yote.
That is the word of God. And God does not change. And he has no apology about it.
Hiyo ni sababu Mungu habadiliki.
Hallelujah.
Haleluya.
So I need to believe and I need, hallelujah, to be obedient.
Unahitaji uweze kuwa mtiifu.
I was sharing this message in Kenya, I think almost 2 weeks or so.
Nilikuwa nashiriki neno hili kule Kericho na nikawa nawaambia nikifunga katika mada hii ninaona hatua tatu.
And I was telling them as I close. In this theme, I see three stages. Stage number one is the stage of pursuing, which is a stage of decision making.
Hatua ya kwanza ni hatua ya kufanya uamuzi.
And can I tell you, this is today's 19th of July
Acha nikwambie, leo tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2020
2026. And God gave us this direction on the 1st of January,
Mungu alitupa mwelekeo tarehe 1 Januari mwezi wa kwanza 2026.
1st of January, 2026. 7 months down the line, somebody is here to make a decision.
Miezi 7 zimepita, Anafaa aweze kufanya uamuzi.
You are still asking the question like David.
Bado unauliza swali kama Daudi.
Shall I pursue?
Je, nifuatilie?
Shall I overtake?
Je, nitapita?
Tell your neighbor you're already late 7 months.
Hey,
I say tell your neighbor you're already 7 months late.
mwambie jirani yako tayari umechelewa miezi 7. Mwambie umechelewa miezi 7.
Of all the people in the Bible, there are some friends, there are people I love. I love their faith.
Kuna watu napenda imani yao.
Although he could be full of errors.
Inaweza kuwa uko na
One man that I will have to hear more about him when I get to heaven is somebody called Apostle Peter.
mtu mmoja ningependa kumsikia kumuhusu nikifika mbinguni. Ni mtu ambaye anaitwa Mtume Petero.
You know, he was quick in action. I say what? I say the stage of pursuing is a stage of decision making. One time,
Nimesema ya kwamba hatua ya kufuatilia ni hatua ya kufanya uamuzi. Siku moja
they are in a boat.
walikuwa kwenye merikebu boat
Hallelujah. Together, these are the disciples of Jesus.
na hawa mitume wengine.
And I believe they were, what do you drive or you ride? I don't know. You row? I don't know, whatever.
Kuna para kijitu kikubwa
So what is that action called?
eh?
Okay, whatever. Praise the Lord. Praise the Lord. So he came and what happened? Then all of a sudden, some man appears walking on water.
Mtu akatokea anatembea juu ya maji
And they are so much terrified.
na wakashangaa, wakasema hii lazima iwe ni kijitu
And they are saying, this must be a ghost. And because, hallelujah, eh? Ni pepo. Okay.
pepo,
And because Jesus understood their heart, he had to come and say, no, it is me.
kwa sababu Yesu alielewa mawazo yao, akasema hapana, ni mimi.
Peter said, are you sure?
Petro akasema ni kweli.
Are you sure?
Je, ni kweli?
Is it you?
Ni wewe kweli?
And Jesus said, yes.
Yesu akasema ndio.
And he said, if it is you, I like taking up challenges.
Akasema kama ni wewe,
He said, if it is you,
napenda kuchukua changamoto. Kama ni wewe, haleluya, niamuru nitembee juu ya maji.
hallelujah, command me to walk on water. Hallelujah.
Haleluya.
Peter did not have time to debate.
Petero hakuwa na muda wa kuzungumza.
As soon as he heard the word of the Lord, he came out of the boat and he was walking on water.
Punde alisikia neno, akatoka kwenye boti akaanza kutembea, akaanza kutembea juu ya maji.
And he was walking on water. And he was walking on water. Why?
Kwa nini?
Because the master has said it.
Kwa sababu Bwana amesema.
When he said it is final. When the Lord says it is final, you don't need to hear from any other person.
Akisema ni ya mwisho. Bwana akisema ni ya mwisho. Haufai kusikia kutoka mahali popote, hauhitaji chochote kuthibitisha.
You don't need any other confirmation. The Lord has spoken, it is final.
Bwana akisema amesema.
And so I will walk.
Akasema nitatembea.
What does he say?
Alisema nini?
Pursue, overtake, and recover.
Fuatilia, pita, na ukaweze kupokonya yote.
Recover all. That is the prophetic word.
Hiyo ni neno la kinabii.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. And my wife was helping us yesterday. I'm about to close.
Mama alikuwa anamwambia jana, mke wake alikuwa anamwambia jana, haleluya.
My wife was helping us yesterday. Hallelujah. When she was ministering, I was asking myself a question.
Wakati alikuwa na hudumu, nilikuwa najiuliza swali
After,
baada
imagining stoning David and killing him.
kuweza kutafakari, kuweza kumpiga, wakiwaza kumpiga Daudi na
My wife was helping us yesterday to understand about the power of forgiveness.
mama alikuwa anatusaidia tuweze kugundua ama kujua nguvu ya msamaha.
But then I was thinking,
Nikawa natafakari
why did they pursue?
kwa nini walikuwa wanafuatilia sasa baadaye,
After all, because each one of them has some interest.
kwa sababu kila mmoja wao alikuwa na haja.
You cannot pursue where you don't have interest.
Hauwezi kufuatilia kama huna haja.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! You are saying even if this man is not,
Unasema hata kama huyu mtu,
but remember my wife is away. Remember my children is away.
watoto wangu,
Remember my possession is away.
vitu vyangu pia zimechukuliwa, kwa hivyo nitaenda.
So nevertheless, I will go. And they join up, they join up, they join up.
Wakaungana pamoja,
They have different interests,
wako na mawazo tofauti,
but at least in unity. I was imagining, suppose David went alone.
lakini wako na umoja. Kama Daudi angeenda peke yake,
You know there's power in unity.
unajua hakungekuwa na umoja.
Excuse me.
Samahani.
I know we are. Hallelujah. When the sea saw you, they skipped like rams.
Wakati ambapo aha, haleluya,
Hey!
Name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It tests your faith. I only came to lend you faith.
Inahitaji imani yako. Nilikuja kukugawia imani.
It is your faith and my faith that you leave this door
Ni imani yako na imani yangu ambayo itakusababisha utoke hapa kama kuna kitu katika maisha yako, kitu ambacho utashuhudia.
with something in your life. Something you testify about. Today is the 19th day
Siku ya leo ni tarehe 19 mwezi wa 7.
of the month of July. I believe it's a month of rest.
Ninaamini ya kwamba ni mwezi wa pumziko, ni mwezi wa 7, na kweli Bwana anataka kutupa pumziko.
It's a Sabbath month. And surely the Lord must give us rest. The Lord must give us rest.
Lazima Bwana atupe pumziko.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna usilo.
Hakuna.
One last request